Takribani wanafunzi 28,000 walioko katika wilaya za Handeni na Mkinga wanatarajia kunufaika na mpango wa utoaji wa chakula cha mchana shuleni. Mpango huo ambao unatekelezwa na shirika la World Vision pamoja na Save the Children International unakwenda kutoa huduma ya chakula katika shule za msingi 54. Omari Mgumba ni mkuu wa mkoa wa Tanga, anaeleza namna ambavyo mpango huo utakavyokwenda kuwasaidia wanafunzi.
Watoto wapatapo chakula inawasaidia kuwa na wasikivu na watulivu darasani, pamoja na kuongeza mahudhurio na ufaulu na kuondoka na mdondoko wa wanafunzi mashuleni pamoja na utoro. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha mpango huu unafanikiwa, shirika la Save the Children litasambaza miongozo ya taifa ya utoaji wa chakula mashuleni.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la World Vision Gilbert Kamanga anaeleza namna ambavyo mpango huo wa kugawa chakula shuleni utasaidia watoto wa shule kuwa na uhakika wa kupata mlo asubuhi na mchana na hivyo kuongeza mahudhurio yao darasani.
Shortage of food are the children. It is for this reason that World Vision and Save the Children came together that we respond.
Amesema kwamba hili ni tukio la kihistoria kwa sababu linaleta pamoja mashirika mawili, kwa maana ya shirika la World Vision na shirika la Save the Children.
We have responded previously as World Vision alone, but we know that two hands joined together, they achieve more.
World Vision imekuwa ikifanya shughuli katika wilaya hizi, lakini tunashukuru kwamba katika kipindi hiki tumeweza kuungana na wenzetu wa Save the Children kuunganisha nguvu ili kuweza kusaidia katika eneo hilo.
It is for this reason that I want to thank for joining forces together with World Vision to provide adequate food for the children when they return to school.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe anaeleza namna mpango huo utakavyoweza kunufaisha kwa zaidi ya asilimia 64.
Wilaya Handeni ina jumla ya wanafunzi 129,683. Leo tunashuhudia wanafunzi 14,689 sawa na asilimia 11 wakipata ufadhili kupitia mradi huu wa kugawa chakula mashuleni. Tunajua asilimia 11 ni ndogo, lakini World Vision na Save the Children wameongea namna ambavyo tutaenda kufanya ushirikishi na jamii, lakini na wao wameahidi kwenda kutusaidia kutafuta fedha.
Ikafika wakati wa wanafunzi kueleza matumaini yao juu ya kuwepo kwa mradi huo na utakavyoweza kusaidia kupunguza changamoto ya utoro na kuongeza mahudhurio darasani.
Na mwanafunzi asipopata chakula shuleni anakuwa sana hayupo darasani, mwalimu akifundisha huwa yeye amelala. Na chengine mtoto anaweza akafeli.
Nimeshukuru sana kuona na wanafunzi wenzangu pia tumeshukuru kupata msaada huu wa chakula kwa miezi mitatu, ambayo itakuwa ni msaada ambao utatusaidia katika masomo yetu, ambapo mwanzo ulikuta hali unakuta wanafunzi wanatoroka shuleni kwa ajili ya kwenda kuwahi chakula nyumbani, unakuta ufaulu wa masomo yenu unakuwa uko chini sana, ambao imekuwa inaathiri sana shule.
Mpango wa utoaji chakula mashuleni una thamani ya shilingi milioni 597.6 ambao utatekelezwa katika kipindi cha miezi mitatu kutoka Septemba hadi Novemba mwaka huu. Amina Omar, Daily News Digital.